Biblia inasema imewapasa wanaume kumpenda nani? Mwanamke kama nani? Kristo alivyolipenda kanisa. Nimeongea hii lugha na maharusi kwa muda kidogo, na napenda niwasisitize leo, upendo sio neno la kupenda, no. Huo kila mtu anaweza kufanya, hata matapeli wanafanya. Upendo ni matendo. Tendo la kwanza, isipite siku hujamwangalia wewe mwanamke kama namshukuru Mungu kwa ajili yako. Sio useme moyoni, mwambie. Bwana Yesu asifiwe. Isipite siku ukamshindwa kumtia moyo mwanamke. Mwanamke siku zote anapenda kusikia kusifiwa. Kama tunavyosema katika maandiko, Bwana anapenda nini? Mwanamke anapenda sifa. Asikudanganye mtu, ndio Biblia inasema hivyo. Na ina maana utakapoendelea kumsifia unazidi kumuumba. Ndio maana baadaye mnakuja mnafanana kabisa katika hatua fulani, katika utukufu wa Mungu. Kwa upendo, cha kwanza, tamka maneno kwa ajili yake. Asubuhi ikiamka, mpe busu. Acha wanaume bwana, huko sio polisi sana. Mpe busu, no problem. Create that habit. Ngoja nikwambie, wanasema hivi, tabia fulani ukitengeneza kwa siku 21 inakuwa sehemu ya nini? Wanasema discipline is what matters. Ukishatengeneza discipline kwa me, Tumwisige Davis Kazaura, I must kiss my wife every day no matter what. Basi wengine tulikuwa tuna misingi ya nyumba za kibabebabe. Tulipoanza kujifunza misingi ya ndoa ya Kikristo, ndoa zimekuwa tamu. La pili, tulipokuwa tunaoa sisi kabila letu, mwanaume hawezi kupika, mwanaume hawezi kufagia chumba, mwanaume hawezi kutandika kitanda. Huo ujinga katika Ukristo toa. Hakuna mistari kama hiyo. Huo ni upuuzi, sio Biblia. Kusaidiana ndio kitu ambacho kimeumbwa katika mwili wa Kristo. Sijasema tufike hatua tuone mama amekaa kwenye TV anaangalia, atakuwa mjinga naye, atakuwa na utii. Bwana Yesu asifiwe. Labda umemruhusu wewe. Lakini katika hali ya kawaida chochote katika nyumba yenu ni cha kwenu. Kama ikibidi sikio mke asubuhi, mama impisha hapa. Leo natandika kitanda. Tena tandika, angalia kwenye YouTube vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie kitanda tunatandika hivi. Haleluya. Hiyo ndio sifa. Hakuna kitu kinaitwa kwamba bwana unajua kufagia ni kazi ya mwanamume. Hii kazi ya Mungu, ujinga tutoe katika mwili wa Kristo. Mungu anasema nitakupa msaidizi, anasema nitakupa usigeli. Hajasema nitakuumbia mtu ambaye ni assistant. No, Biblia never says about assistant. Imesema nitakupa msaidizi, supporter. Ndio maana ule ujinga siku hizi kuna wanawake wanasema hela za kwangu za kwangu, hela za mwanaume za. Huo sio Kristo, ni utapeli, ni wizi. Hela ya mwanamke ni ya mwanamume na hela ya mwanaume ni ya hey, ni utaratibu mnaweka. Juzi nilikuwa na watu fulani nikamwambia mama mmoja alikuwa amekuja kwa ajili ya ushauri wa ndoa kwa sababu ndoa ilikuwa imeweka kwenye matatizo. Alikuwa ameumbwa katika mitazamo, unafundishwa huko mitaani. Unajua hela yako ukipata mshahara, mume ndio anatakiwa alipe ada sijui na kufanya vitu fulani vya kijiji vya familia na kadhalika. Nikamwambia sasa ni ndoa au ni watu mnakaa kama partners? Nikamwambia ni partnership, sio ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mwanaume na jukumu la kutunza familia, lakini nikamwambia mfanya mwezi huu, mwambie mume wangu katika hela matumizi unataka kutoa mwezi huu, chukua 300,000. Ongeza. Nikamwambia mwakani unapoenda kulipa ada ya mtoto, mwambie najua ndio unafanya jukumu kubwa la kulipa ada za watoto, hebu ongeza hii milioni 1. Nikapita muda, mama akanipigia simu akasema ndoa yangu imekuwa nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume alikuwa na shida, mama alishatengenezewa misingi ambayo ilikuwa mibovu. Your money is her money. Her money is your money. Tunajua unakuwa ni baba, unatakiwa kuwa na maono, lakini hakutakuwa na siri kati ya nyinyi wawili. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, tunasema upendo. Upendo ni lugha, sio maneno. Brother, hakuna raha kumshika mke wako mnatembea naye barabarani. Sio mnatembea kama askari, yeye yuko mbele huko nyuma. Mambo gani tena? Ukishatoka hapa ukitoka huko mjini, shika mkono vizuri taratibu. Hii dunia ni ya kwako, maisha hayana haraka. Nani alituambia nani? Dr. Janabi anasema kwamba kila mtu ana mapigo ya moyo milioni ngapi? Bilioni 2. Sasa ukiyakimbiza mbio sana ndio unakufa mapema. Taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninategemea utamkumbatia kwa kutosha, utamshika mkono kwa kutosha, utampa mabusu yasiyokuwa ya kawaida. Jambo la nne, Wapendwa katika Bwana, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kazini, hakuna mwanamke duniani apendi zawadi. Nilikuwa naangalia kitu fulani leo mchana, mwanaume amekuja nyumbani anapiga piga ulinzi wake, anatoka kazini. Mwanamke akamwangalia, anaingia, habari za saizi. Mwanamke akaenda kuchukua kamfuko, akampatia, akamwambia rudi nyuma kwanza. Alafu akarudi nyuma, akafunga mlango, akamwambia gonga mlango, akagonga. Akamwambia njoo. Akachukua kale kamfuko, akamwambia nakupokea. Mwanamke akafurahi. Anataka kumfundisha kwamba usirudi nyumbani mikono mitupu. Unaporudi nyumbani, hata kama mmezoeana, beba hata pipi, beba hata ua, beba hata nguo. Kama unakuwa na hela wakati huo, beba hata kitu kizuri. Mwanamke anapenda nini? Simu hataki kukuambia kwamba nimeishiwa simu. Nguo hataki kukuambia kwamba nimeishiwa nguo. No, huo ni ujinga. Mwanamke mnunulie nguo. Wewe mwenyewe unaangalia, unajiongeza kwa namna yako. Yawezekana ukakosa, lakini Biblia inasema ujipende kama unavyompenda, unavyojipenda, mpende mke wako kama unavyopenda. Usije ukajiachia sana, unakuta umevaa t-shirt kimechakaa huko, afuta mwanamke amekula nguo za kutisha. Balance. Sawa. Wote wawili mwende pamoja. Lakini hakikisha kiatu cha mke wako hakipindi upande. Hakikisha nguo zake asichakae. Naomba nikwambie, anayetoa vitu ni Mungu, sio mwanadamu. Kwa hiyo sio na hofu. Mungu atakupa. Hakuna ambacho Mungu atakunyima chini ya jua kama mkiwa pamoja. Hizo ndio lugha ambazo zinaweza kudhihirisha kwamba kweli wewe sasa Bwana Tumesige Kazaula umeamua kukaa na mtoto wa watu katika ndoa takatifu ili kuweza kwenda pamoja na kufanya nafasi ya pamoja. Jambo la mwisho yanaonyesha upendo. Naongea kuhusu mwanaume. Nilikuwa sijui hata mimi, nilikuwa mjinga na mshamba fulani huko nyuma. Bwana, kuna wakati unaamua kukaa nyumbani tu. Uko busy ndio. Lakini katika miezi mitatu jitahidi, miezi miwili mitatu, just stay at home. You do nothing, you talk nothing, but just be the wife. Amua kuwa na mke wako kwa muda fulani, kukaa pamoja. Sio kupanga maisha, hiyo ni ratiba nyingine. Just relax. Wana siri nyingi hao kina mama. Mtataniana, mtacheka, lakini siku hiyo no job, hakuna kazi, hakuna cha kufanya. Spend time private, muda wa kutosha na mke wako. Kama utaenda katika mambo hayo matano ambazo ndio lugha za upendo, ninaamini huyu binti ataendelea kung'aa, ataendelea kupendeza na Mungu atabariki